Tunao utashi wa kisiasa wa kutumikia nchi. Tunajua kwamba wapinzani nao wanayo nafasi ya kikatiba ya kushiriki kujenga nchi. Ndio maana tunawabembeleza bembeleza, jamani, tukae tuzungumze, tukae kuzungumza, na hatutasusa. Sisi hatutasusa kuzungumza nao. Daima tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba sisi tunasimamia hoja ya kuzungumza. Kila utakapokuwa na kitu kimekwama, tutataka tuzungumze. CCM kususa kuzungumza ni baba mwenye nyumba kususia mboga. Mmeona wapi nyinyi mnakaa kwenye familia, mmekaa mezani mnakula, baba anainuka, hamkuniamkia leo siri, leo siri hamkuniamkia. Ukiona baba wa hivyo mnajua anatakiwa kufanyiwa kazi kidogo, sio? Kwa hiyo nasema CCM haitakimbia wajibu wake, na tunawaomba wapinzani wasikimbie wajibu wao. Nchi hii ni yetu wote. Nchi hii ni yetu, lazima tushirikiane kuijenga. Ukiwa umekaa tu hujaenda popote unaweza usijue. Mimi nikiwa Brazil nilikuwa balozi wa nchi 10. Nikiwa Egypt nikiwa Misri nilikuwa balozi wa nchi 6. Katika hizo nchi 6 kuna Syria, kuna Iraq, kuna Lebanon na kuna Gaza. Hapo vipi? Mmependa kwenye Gaza hapo eh? Mmependa kwenye Gaza eh? Nilikuwa balozi wa Palestina. Kwa hiyo ninaposema chama chetu kimefanya kazi kubwa ya kudumisha amani na upendo kwa watu wake, sitanii na sehemu za kufananisha. Nataka kurudia kusema vyama vyote vina wajibu. Hatuwezi kuifikisha nchi yetu ikafanya watu wake wakose usingizi, wawe na mashaka. Tuendelee kuwa na mashaka ya mboga imepungua, sukari bei imepanda. Haya mashaka yatashughulikiwa. Bei ya sukari ikipanda, serikali itachukua hatua kama ilivyochukua sasa ya kuruhusu serikali iagizwe kutoka nje. Maana hata kuzuia sukari isiagizwe ni kujaribu kulinda sukari inayozalishwa nchini ili Watanzania walioajiriwa kwenye maeneo hayo wapate kazi, kazi zao ziendelee kuwepo. Tuna maelfu ya Watanzania wameajiriwa, tuna maelfu ya Watanzania wanalima miwa. Ukisema sukari iingie tu holela, wote watakosa kazi. Ndio maana serikali inawalinda wale. Lakini ikitokea tatizo kama la sasa, serikali inachukua hatua, na ndio maana rais ametoa kibali sukari iingizwe, na inaanza kuingizwa. Baada ya muda mfupi tatizo litaisha. Kwa hiyo sasa kuna matatizo madogo madogo ya sukari imepungua, mchele umepungua, chumvi imepungua. Sasa haya yanashughulikiwa. Lakini damu za watu zikipungua, hazaendelea kuilinda amani yetu kwa nguvu zetu zote. Na ndio maana mimi kila nitakapokutana na viongozi wa upinzani nitaendelea kuwasisitiza. Na wasisitiza hadharani na faragha nitawaambia, kwa sababu bahati nzuri karibu wote ni rafiki zangu. Karibu wote ni nani? Kwa hiyo hata nyie mkiniona niko nao msije mkafikiri na hama. Tunajenga nchi yetu, tunajenga nchi yetu. Nchi hii ni yetu sote, nchi hii ni yetu sote. Kwa hiyo naomba Watanzania, wana CCM, tuhakikishe kila Mtanzania anajua kwamba kama kuna tunu tulioachiwa na viongozi wetu ni umoja wetu, ni mshikamano wetu, ni amani ya nchi yetu. Kila mmoja atimize wajibu wake kuvilinda vitu hivi. Mambo ya uchaguzi yatakuja, tutawapiga 3-0, tutapumzika miaka 5, au sio? Tutakuja mitano mingine. Ndio maisha, unapigwa 3, unapewa pole, maisha yanaendelea, au sio? Lakini bado tukubaliane kwamba pamoja na hitilafu, kuhitilafiana kokote kutakakotokea, bado wote tuna wajibu wa kuendelea kuijenga nchi yetu na kuendelea kuimarisha amani ya nchi yetu. CCM haijawahi kuogopa na haitaogopa mabadiliko. Tuko tayari kwa mabadiliko yoyote yanayojenga nchi yetu. Na ndio maana tulikubali mfumo wa vyama vingi vya siasa, pamoja na kwamba 80% ya Watanzania walikataa mfumo wa vyama vingi. Waliotaka vyama vingi 20%.
Kuogopa. Hatuna sababu hata moja. Kwa hiyo natoa wito kwa Watanzania wote, vyama vyote vya siasa, wadau wa maendeleo, tushirikiane kujenga nchi yetu. Mtaji wa chama chetu cha Mapinduzi ni rais wetu. Tumtangaze kila kona, tutangaze kazi alizozifanya na Chama cha Mapinduzi ambazo kwa kweli zimesimamiwa na chama chetu kuzisimamia serikali zake. Nirudie kusema niliyoyasema kwenye mkutano wangu wa Dar es Salaam kwamba serikali, Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia kitaongeza kasi ya kuzisimamia serikali ili kasi ya maendeleo ikue zaidi, kwa sababu tuliopewa dhamana ya kuendesha nchi hii ni Chama cha Mapinduzi. Tumepewa kwa kupigiwa kura na walio wengi kwamba sisi ndio tuongoze. Kwa hiyo ni dhamana yetu kuzisimamia serikali, sio jambo tunalopora madaraka ya mtu mwingine, ni madaraka ya chama chetu, kimepewa na wananchi. Kwa hiyo tutaendelea kuifanya kazi hii kwa nguvu na kwa uadilifu. Wana CCM, muone fahari kuona viongozi wenu wakisimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, kama nilivyoahidi kwamba sikusudii kuongea sana, nikiwa naelekea kumaliza sasa, tupige ule niliowazuia. Tuna imani na Mama Samia.